E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kula yangu ni kwa tabu, basi pigia mstari hilo. Kura yangu kikweli ni kwa tabu sana. Kula yangu ni kwa tabu sana. Ni kama Mwijaku tu. Watu wanamwambiaga Mwijaku kula yake ni kwa tabu sana. Hata mimi bwana kwenye engo yangu hii kula yangu ni kwa tabu sana. Kuna hizi story ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Ashurey bwana Zuchu kamtimua. Ashurey bwana sasa hivi afanyi tena kazi na Zuchu. Ashurey bwana sasa hivi kapigwa chini kama ambavyo alipigwa chini ya Angel Nyigu. Kwamba bwana Angel Nyigu alitengenezwa na Zuchu. No, Angel Nyigu hakutengenezwa na Zuchu bali alishikwa mkono na Zuchu wakafanya kazi kwa pamoja. Angel Nyigu akapelekwa sehemu fulani, akasogezwa sehemu fulani katika kazi yake ya udansa, lakini mwisho wa siku ikasemekana kwamba Angel Nyigu amepita na Diamond. Angel Nyigu kapita na Diamond. So Zuchu bwana akaona isiwe kesi, akamtimua Angel Nyigu. Hakujali kabisa kwamba wamefanya kazi pamoja muda mrefu, ametoka mbali nini, mazoea na nini. Zuchu bwana akaona potelea mbali, akamtimua baada tu ya kupata hizo taarifa kwamba ametoka na Diamond Platnumz Angel Nyigu. Japo ndio hivyo, Angel Nyigu bwana atakagi kabisa kuongelea hilo na waga anakanusha kwamba hizo taarifa sio za kweli, yeye bwana hakuwahi kutoka na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana Zuchu ya remind baada ya kupewa taarifa ambazo hakutaka kuzifuatilia kwa kina, akaamua kumtimua dansa wake. Lakini pia Zuchu huyo akamtimua Dorisi. Dorisi anaitwa Dorisi Mziray, kitu kama hicho. Yule ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Zuchu ambaye walisoma wote. Walisoma wote sijui sekondari, unaona bwana, ambako Dorisi alikuwa ni meneja wa Zuchu. Yaani Zuchu baada ya kuwa amesainiwa pale WCB akamvuta Dorisi kuwa meneja wake. Inaruhusiwa, au sio? Kwa akamvuta Dorisi kuwa meneja wake kwa sababu ni rafiki yake, wanafahamiana nini, wamesoma wote, ni marafiki sana. Kwa hivyo kufanya kazi na mtu kama huyo ilikuwa rahisi sana kwa Zuchu. Lakini mwisho wa siku ikasemekana kuwa Dorisi bwana na Zuchu wamezinguana. Na issue ni nini? Dorisi katembea na Diamond. Wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba eti Dorisi kabeba mimba ya Diamond. Kwa hiyo Zuchu baada ya kuwa amegundua hilo akamtimua. Zuchu baada ya kuwa amegundua hilo akamtimua Dorisi, yule meneja wake ambaye alikuwa ni rafiki yake pia. Sasa kwa Ashurey pia watu wanasema hivyo kwamba hizi tetesi ambazo zipo, Ashurey anatembea na Diamond, Zuchu kamtimua. Lakini sasa nimepita hapa kwa Ashurey pale kwenye boa yake, bado anasema yeye ni dansa wa Zuchu, official dancer wa Zuchu, kitu ambacho kimenishangaza nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether. Anasema yeye ni dancer model, lakini ni official dancer wa Zuchu. Official dancer wa Zuchu. Dancer model, official dancer wa Zuchu. Kwa maana yake kama yeye bado kwenye bao yake kuna huo utambulisho kwamba yeye ni official dancer wa Zuchu, means kwamba bado yuko pale. Bado yuko pale kwa Zuchu, hajatimuliwa bado, hajafukuzwa bado, bado yuko pale kwa Zuchu, au kashatimuliwa lakini ndio hivyo anajiondoa mdogo, anajiondoa mdogo mdogo, kwamba ipo siku atafuta hiyo official dancer wa Zuchu awe dancer tu kama dancer, sio? Lakini ndio hivyo. Ashurey bwana bado yeye anadai kwamba yeye bado ni dancer wa Zuchu. Kwa hiyo zile stories za kwamba Zuchu kamtimua Ashurey sio za kweli. Au kama ni za kweli basi Ashurey bado yeye anajitambulisha kama official dancer wa Zuchu, huenda akafuta baadaye kama ni kweli, lakini kama sio kweli basi Ashurey ataendelea kufanya kazi na Zuchu na tutaona, au sio? Yeah, tutaona kwa sababu wanafanya kazi hadharani na kila kitu kinaonekana. Kwa kama kweli kuna shida tutaona, kama hakuna shida pia tutaona.
Au sio? Maoni ya watu ni mengi. Baada ya kuonekana Ashurey Asivi na Diamond Platnumz ni bumper to bumper. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba pambana msichana, mwakani sahani ya keki unabeba wewe, birthday ya Mama Dangote, mission ikamilike, tunakutegemea. Mazito. Eti pambana msichana, pambana msichana, mwakani sahani ya keki unabeba wewe, birthday ya Mama Dangote, mission ikamilike, tunakutegemea. Mwaka huu sahani ya keki amebeba nani? Ya bwana, mwaka jana je, sahani ya keki amebeba nani? Mwaka huu amebeba Alia. Alia alikuwa mwenyekiti wa ile shughuli ya Mama Dangote. Mwakani wenda Ashurey akawa mwenyekiti wa shughuli ya Mama Dangote. Watu hapa kwenye reprise hapa kwenye comment ya huyu Eni Jackson kwamba anamwambia Ashurey apambane mwakani sahani ya keki kwenye birthday ya Mama Dangote abebe yeye, mission ikamilike. Huyu anasema sio lazima wote kwamba anasema kwamba sio lazima wote wanene sahani, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba sio lazima wote wabebe sahani. Atafanya kingine. Mbona Zuchu hakuna chochote? Yeye alimpokonya Alia akajua akapata, kumbe kapatikana. Anasema sahihi, angalia kwamba sasa hivi kwamba sahihi angalia Mwamoyo kitandani, ila dunia kweli malipo ni hapa hapa. Msikariri wa jamani. Alichokiandika huyu kwamba sio lazima wote, kwanza ameandika sio lazima wote wanene jamani, wanene sahani. Akasema kwamba wote sio lazima wote wabebe sahani, atafanya kitu kingine. Mbona Zuchu hakuna chochote? Yeye alimpokonya Alia akajua akapata, kumbe akapatikana. Sahihi, angalia mamoyoni, kwamba sasa hivi angalia Mwamoyo kitandani. Haya, huyu akaja akasema sasa huyo Alia alitoka na Mondi, kwamba alitoka na Mondi mbinguni, mbona akina Tanasha na Zari walikuwa naye? Huyu akaja akasema kwamba wewe utakuwa dada yake na Maimartha wewe. Huyu akaja akasema huyu yuko kazini jamani, sasa hamtaki Mondi acheze na madansa wake, hiyo ni kazi ya Ashurey. Ashurey ni dansa. Huyu akaja akasema hivi Diamond ni wa kupokonywa mwanamke, kwamba hivi Diamond ni wa kupokonywa kutoka kwa mwanamke. Anasema nyie, hebu acheni mambo yenu bwana, eti alimpokonya kwa Alia. Alia where? Alia which? Anasema huyo Alia angelikuwa anapendwa si angewekwa wazi. Yeye mbona alikuwa anafichwa fichwa kama bangi? Diamond Platnumz wakati yupo na kina Tanasha, kwamba yeye mbona alikuwa anafichwa fichwa kama bangi Diamond Platnumz alipokuwa na kina Tanasha, basi na yeye alikuwa anaiba kwa Tanasha. Hebu mwacheni Zuchu wa watu, hajaiba mtu, kila mtu apambane anapoweza. Huyo baba ni jamvi la Tanzania nzima, hata huyo dogo atamegwa kisha ataachwa kama wengine. Anamwambia Ashurey.